Naam, ni miaka 6 sasa tangu wazo lilipoasisiwa mkoani Geita kuonesha teknolojia mbalimbali za madini ambazo zinatumika, na kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo tumeshuhudia maonesho haya yakifanyika. Mwaka jana kwa mfano, zaidi ya kampuni na taasisi 600, zaidi ya 600 zilishiriki, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ukilinganisha na miaka iliyopita. Na mwamko na hamasa pia ambayo imekuwa ikionekana imekuwa ni kubwa, na hii inaonyesha sasa Geita na Tanzania kwa ujumla inazidi kukua kwa upande wa teknolojia za madini. Sasa hebu tuzungumze kuhusu maonesho ya sita ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 30, lakini ufunguzi wake utakuwa tarehe 23 kama alivyotuambia Hilda, na tutazungumza na mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela. Karibu sana mkuu wa mkoa.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Naam, lakini vile vile tutakuwa hapa na Ernest Maganga ambaye ni afisa madini mkazi mkoa wa kimadini Mbogwe kule Geita. Karibu sana Ernest.
Asante.
Kwanza hongereni sana, lakini bila shaka mmekuwa na mambo mengi ya maandalizi kuelekea tarehe 20, kwa sababu ni bado kama siku 10 na kidogo hivi kuelekea maonesho yenyewe kuanza.
Nashukuru sana.
Kwanza mkuu wa mkoa, mtuambie kwa ujumla hali ya mkoa ikoje wakati tunajiandaa kuelekea kwenye haya maonesho?
Kwanza niseme tu kwamba nashukuru sana kupata fursa hii hapa kwenye TV yetu ya Azam. Niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya ya kuelimisha taifa letu, lakini pia ya kulipa maarifa na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Mkoa wa Geita ni miongoni mwa mikoa mikubwa, ina zaidi ya watu milioni 2,977,000. Tuko salama, tuko shwari, wananchi wanaendelea na kazi zao. Sisi ndo tunaongoza kwenye uchimbaji wa madini, hasa madini ya dhahabu. Na dhahabu kama unavyofahamu ndo trading international business ambayo inatuweza kutuletea fedha za kigeni. Na kote duniani ukitaka kusave una save dola, unaweza kusave dhahabu. Sasa ili kuweza kufanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi, mkoa wa Geita uliona uende kwenye utaratibu wa kutangaza biashara ya madini. Na usitu kwa maana kutangaza biashara yenyewe, lakini mnyororo mzima toka kwenye utafiti, uchimbaji, uchenjuaji na uongezaji wa thamani. Na katika misingi hiyo tuliona kwamba tukifanya utasaidia wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa, lakini pia utasaidia watu ambao wanatafuta sehemu gani waje kuwekeza katika uchimbaji wa madini ya dhahabu. Kwa hiyo tunafarijika kuona kwamba tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2023 maonyesho ya sita yataanza, na tunatarajia tarehe 23 mwezi wa 9 Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, ndio atakuwa mgeni rasmi wa kuyafungua maonyesho yetu. Na tunatarajia tarehe 30 mwezi wa 9 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumemwalika kwa mgeni rasmi kwa ajili ya kuyafunga. Na tunawakaribisha wadau kwa maana ya wawekezaji wa ndani, wawekezaji wa nje, wachimbaji wadogo, wachimbaji wakubwa na wachimbaji wa kati na wafanyabiashara wengine ambao wanajua kwamba pale kutakuwa na fursa ya kuona fursa gani zinapatikana katika sekta ya madini. Na tunashukuru sana kupata support kubwa. Geita Gold Mine ni miongoni mwa sponsor ambao wameendelea kuongoza katika sponsorship, lakini pia tuna
Wamedhamini miaka 5 hii mfululizo na sasa hivi pia wanadhamini, sio?
miaka 5 mfululizo, lakini pia tuna NSSF na wenyewe wanashiriki kwa kikamilifu na tunashukuru sana. Kwa nini NSSF? Kwa sababu pia sio kwamba wanachimba, lakini wachimbaji wadogo pamoja na sekta binafsi ndo mfuko pekee ambao una insure, yani unakusanya michango ya wanachama wadogo wadogo ili waweze kuweka akiba ili wakifika uzeeni, kwa sababu hizi nguvu za kuchimba hizi zina muda wake. Ukifikisha miaka 60, 70, uwezo uliokuwa nao ukiwa na miaka 15, 20 inazidi kupungua. Kwa hiyo unahitaji kuwa na pension.
Ni kweli.
Kwa hiyo NSSF ndio inashiriki katika eneo hilo na tunashukuru sana kwamba wanafanya kazi nzuri. Yeah.
Sawa sawa.
Asante kwa ufafanuzi huo Ernest. Mkuu wa mkoa ametueleza hapa fursa nyingi ambazo zipo katika mkoa wa Geita, hasa tukiangalia katika sehemu ya madini. Pengine utujuze kuhusiana na hilo.
Nashukuru ndugu mwandishi habari. Katika sekta ya madini kumekuwa kuna mabadiliko makubwa sana ndani ya miaka hii sita, hususan kupitia maonyesho haya. Mabadiliko hayo tunavyoelewa katika uchimbaji una hatua tofauti tofauti. Tuna hatua za utafiti, tuna hatua za uchimbaji na uchenjuaji.
No.
Kwa hiyo haya yote yanahitaji teknolojia. Sasa kupitia maonyesho haya teknolojia zimekuwa zikinadiwa katika ngazi tofauti tofauti. Na tukiona katika maeneo yetu hususan mkoa wa Geita kumekuwa kuna mabadiliko hata ya matumizi ya kemikali. Tunaelewa matumizi ya kemikali ya zebaki yana madhara makubwa sana kiafya na hata katika mazingira. Kwa hiyo watu wameelimika na wanabadilika sasa kutoka kutumia zebaki na kuhamia kwenda kwenye cyanide. Na hata namna ya uchimbaji imebadilika. Watu wamezingatia sana uchimbaji salama, na tunapokuwa tunabadilisha matumizi ya kemikali kutoka zebaki kwenda kwenye kemikali kama ya cyanide ambayo teknolojia yake iko juu, hata recovery, yani asilimia ya kupata dhahabu nyingi katika kifusi madini inaimarika zaidi. Kwa hiyo kupitia maonyesho haya tunatembelea na kuambia makampuni mengi yaje kuwekeza na kutoa elimu zaidi, kuonyesha teknolojia na mambo mengineyo mengi ambayo mwisho wake tunapata mnyororo mkubwa sana wa thamani ya madini.
Sawa sawa. Tunazungumzia teknolojia na tunaweza nikasema kwamba kwa miaka mingi Tanzania haijanufaika inavyotakiwa rasilimali hizi kutokana na kutokuwa na teknolojia ya kutosha ambayo ingesaidia tuweze kunufaika na hizi rasilimali kwa asilimia kubwa zaidi. Badala yake watu ambao wanakuja na teknolojia zao, wawekezaji ndio wananufaika zaidi. Tunapata picha gani kwenye yale ambayo tunayaona kwenye haya maonesho? Watanzania wamekuwa kiasi gani kwenye teknolojia hizi za mnyororo mzima wa madini kuanzia uchimbaji mpaka kuongeza thamani?
Kwanza niseme tu kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujenga misingi mizuri ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki kamilifu kwenye sekta madini. Na ni kweli zamani ukiangalia kama alivyosema RMO hapa, ilikuwa mchimbaji mdogo hawezi kwenda zaidi ya mita 30, 40, 50. Kwa ukienda mita 50, yani umejitahidi sana. Na hizo mita unakutana na maji, lakini pia oksijeni inaisha. Sasa teknolojia inatutaka namna ya kuingia kule, walikuwa wanatumia miti, wanakata miti aina ya matimba wanaweka. Kwa hiyo inaharibu mazingira. Kwa hiyo mifumo ya sasa ndio inakuja na teknolojia namna ya kufika kwenye mwamba ambako ndio kuna dhahabu ya kutosha. Lakini la pili ilikuwa ni issue ya uchenjuaji. Maana uchenjuaji ukitumia mercury au zebaki alivyosema, unakamata dhahabu kwenye ule udongo ule kwa asilimia 25. Kwa asilimia 75 ya dhahabu unaiacha kwenye ule udongo. Kwa hiyo serikali ikaja na transformation ya kutumia kwanza kusign protocol. Nilikuwa nasikiliza ndugu zangu waliotangulia kusema hapa kwamba tuna sign protocol nyingi sana. Lakini serikali ya awamu ya sita inasimamia protocol zinazosainiwa. Kwa hiyo tumesign protocol ya kuondosha matumizi ya zebaki ifikapo 2030. Maana yake ndio maana tunakuja sasa na matumizi ya cyanide na kwa kutumia CIP ili tuweze kupiga hatua katika eneo hilo. Lakini la tatu, kuna sheria ya local content. Ukiacha shughuli za uchimbaji na uchenjuaji, migodi mikubwa kama Barrick, GGML, North Mara, Shanta Mine wanatakiwa at least kila aina ya biashara inayofanyika mle ndani 20% ifanywe na Watanzania. Kwa hiyo kama mnanunua vipuli, sisi hatuna viwanda vya vipuli, tunatoa nje, lazima 20% iwe ni washiriki ni wananchi kwa maana ya Watanzania. Lakini eneo la nne ni ongezaji wa thamani. Hatukuwa na viwanda kabisa vya kuongeza thamani. Ndio maana unaweza kaona hata BOT hatukuweza kuwekeza kwa kiwango kikubwa kusave dhahabu, kwa sababu kwa kipindi cha miaka ya nyuma tulikuwa tunanunua dhahabu ambayo wakati mwingine ni fake. Sasa serikali ilikaribisha uwekezaji na tunashukuru kwamba mkoa wa Geita ni miongoni mwa mikoa ambayo ina refinery. Kwa hiyo dhahabu yako unaichukua ikiwa raw gold unaingiza kwenye refinery, unaipeleka inakuwa purity. Na ndio maana BOT sasa imeweza kusaini mikataba na Geita Gold Refinery kuweza kuprocess dhahabu yake na kupata dhahabu ambayo ni 100% pure, na hivyo serikali yetu na nchi yetu itakwenda kwenye kuhifadhi dhahabu badala ya kuhifadhi dola ambayo wakati mwingine tutakuwa na changamoto namna ya kuipata.
Pamoja na hayo, awali kulikuwa na changamoto mbalimbali katika masuala ya uchimbaji. Ni kwa namna gani mmeshughulika nazo mpaka sasa na hali ikoje? Karibu. Naam.
Tumekuwa na utaratibu wa kutoa elimu ya ugani. Huwa tuna Vikao au tunaweza kusema mikutano ya wachimbaji wengi kuwaalika na kuwaelimisha juu ya umuhimu wa elimu hizi, hususan katika uchimbaji salama, lakini utumiaji wa teknolojia yenye tija. Tumekuwa tuna changamoto pia ya upatikanaji wa pesa. Unajua shughuli hizi zinahitaji pesa, lakini taasisi nyingi sasa hivi zimejitokeza na kutambua mchango wa sekta hii na umuhimu wa wachimbaji wadogo, lakini vile vile kupitia shirika letu la madini STAMICO limekuwa likitoa elimu kubwa sana, na hata sasa wana mpango, wameshaagiza mashine kwa ajili ya kutoa. Gharama kubwa au changamoto nyingine inayokuja ni katika kutambua mashapo yenye madini ya dhahabu. Kwa hiyo kupata eneo ambalo lina dhahabu ili ujue ni kitu gani kimo, utumie kiasi gani, inakuwa pia inahitaji hela. Kwa hiyo shirika la madini kupitia Mheshimiwa Rais limeweza kuwezesha wachimbaji sasa hivi na wana mkakati huo wa kufanya drilling ili kutambua kilichopo na kuassess ile riski ya kupoteza pesa. Kwa hiyo mabenki yanajitokeza sasa hivi, na ukiangalia hata wachimbaji wenyewe wameungana, na tunaendelea kwenda kuweka, wanaenda kuanzisha benki ya wachimbaji, na tunategemea elimu hii au muunganiko huu utakuwa na tija kubwa zaidi na zaidi.
Lakini pia labda niongeze tu, unajua kwenye madini huko kuna terminology. Ukiambiwa shapo unaweza ukadhani kitu fulani hivi. Ni yale mashimo yale. Kwa sababu PML ndogo ile ina ukubwa wa ekari kama 25. Sasa uchimbe wapi kwenye ekari 25? Maana ni eneo kubwa sana. Unaweza ukachimba hapa ukaacha mita 10 tu pale ukakutana na dhahabu. Kwa hiyo sasa STAMICO moja ya kazi kwa wachimbaji wadogo ni kuwasaidia kujua nikichimba hapa ndio ambako kuna nitaenda kwa mita kadhaa ili niweze kutarget kwenye dhahabu. Kwa sababu ukachimba shimo kubwa kumbe eneo lenye dhahabu ni just a small meters ambazo ungeweza kufocus na exactly ukaacha mali. Lakini la pili, nashukuru sana wataalamu wetu wanafanya inspection mara kwa mara.
Yeah.
Ile zile athari ulikuwa unazisema za watu labda kufukiwa na nini, kuweza kuzi address, na tunashukuru sana kwa jitihada hizo pia.
Sawa sawa. Kitu ambacho natamani kuuliza mkuu wa mkoa ni kuhusiana na utajiri uliopo Geita. Nikijaribu kuianisha na hali ya maisha, hali ya maisha ya wakazi wa Geita.
Maisha.
Utajiri uliopo ni mkubwa kwenye ardhi ile.
Yeah.
Ni kwa nini bado haijaendana na hali ya maisha ya wakazi wa Geita, kwa maana ya kwamba kuwaondoa katika hali ya umaskini?
Na kwanza niseme tu kwamba Geita ni miongoni mwa mikoa ukizungumza top 10 na kuchangia kwenye GDP utaikuta Geita iko ndani. Kwa nini? Kwa sababu ya maisha ambayo wananchi wanashiriki katika uzalishaji. Na la pili, ukiangalia uzalishaji wa dhahabu kwa kipindi cha miaka miwili karibia na nusu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumezalisha almost tani 55 za dhahabu. Tani 55 ni kama malori yaliyopakiwa pale nje mawili yamebeba dhahabu, na thamani ya fedha ile ni zaidi ya trilioni 6.2. Na almost katika hesabu ya haraka haraka wachimbaji wadogo wanazalisha karibia kilo 500 kila mwezi. Na 500 kila mwezi ni pesa nyingi sana, kwa sababu dhahabu sasa imepanda sana zaidi ya milioni 180 kwa kilo moja. Sasa milioni 180 kwa kilo moja times 500 kg per month ndio fedha ambayo inazunguka kwa wananchi wetu. Ukiangalia maisha ya wananchi wa Geita kwa sasa hivi sio maisha ya miaka 10 iliyopita. Kama mtaweza njooni mfanye ziara muone. Maisha ya wananchi kwa maana ya makazi yamebadilika sana. Ukiona nyumba za tope, nyumba za zenye kuezekwa na nyasi, labda watu wanalinda na kuzingatia utamaduni.
Kule Mbogwe.
Exactly.
Zipo.
Kwa hiyo maisha yamebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Yeah.
Sawa sawa. Basi nilikuwa natamani pia kufahamu kuhusu sasa, unajua haya mengine tumechomekea tu, lakini kubwa ni kuhusu utaratibu na namna ambavyo maonesho haya yatafana na watu pia wanawezaje kushiriki.
Yes.
Labda utupe ufafanuzi kuhusu hilo labda. Yeah.
Yeah, kushiriki tuna website ambayo iko chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa na tumekuwa tuki circulate sana. Ukiangalia hapa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hii tumefanya kama media tour. Tunazunguka kwenye vyombo vya habari vingi kutoa taarifa, lakini tuna website ambayo watu wanajoin, lakini kuna timu pia ambayo imeandaliwa na mratibu mkuu wa zoezi hili, na ilitangazwa mwaka jana na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kwamba haya ni maonyesho sasa ya kimataifa na si tena maonyesho kama tulivyokuwa tunafanya zamani, kwa sababu ikumbukwe waanzilishi wa maonyesho haya ni mkoa wa Geita.
Yeah, serikali ya mkoa.
Yeah, kwa hiyo
Baadaye ikaendelea na mikoa mingine na mingine na mingine, lakini kwa sasa Geita haya maonyesho si maonyesho tena ya kimkoa.
Yeah, labda tu niseme kwamba kwa maana ya Watanzania kuja kushiriki na sio Watanzania, tunawakaribisha wakati wote. Kwenye website ya ofisi ya mkuu wa mkoa, ukienda pale utakutana www.geita.go.tz. Nenda kwenye matangazo utakutana na fomu, utajaza, utapewa maelekezo kwenye ile fomu ili uweze kushiriki. Na mpaka sasa hivi tuna washiriki ambao wameshajitokeza zaidi ya 400, lakini sisi hatuna limit. Tunaendelea kuwakaribisha, na si tu kwa maana ya wanaokuja kwenye teknolojia ya madini, wako wafanyabiashara wanakuja kufanya biashara, wako wafanyabiashara wadogo wadogo wanataka kufanya biashara, wako watu wa chakula, wako watu wa vinywaji, wako mwaka huu tumepata mpaka watu wa utalii. Kuna zoo ya wanyama pale, tutakuwa na simba, tutakuwa na fisi, tutakuwa na kila aina ya wanyama watakuja kuonyeshwa pale. Kwa hiyo maana yake watu wamechangamkia hiyo fursa. Umeona kwamba mimi wa biashara hii, pamoja na kwamba watu wanaokwenda kwenye teknolojia ya madini, lakini mimi naweza kufanya biashara fulani. Kwa hiyo tunawakaribisha kila aina ya wafanyabiashara kuja kushiriki kwenye maonyesho yetu ya teknolojia ya madini.
Tunashukuru sana na mkuu wa mkoa, wakati tunamalizia pia pengine fursa hii kuweza kuwakaribisha Watanzania na wengine wote katika ushiriki huu.
Kwanza nirudie tena kuwashukuru sana Azam TV kwa kazi nzuri mnayofanya, na nitumie nafasi hii tena kwa mara nyingine kuwakaribisha wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi. Mwaka jana tulikuwa na wafanyabiashara kutoka nje ya nchi katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Mwaka huu tunatarajia wafanyabiashara kutoka China, Europe, Australia na Canada watakuja kushiriki katika maonyesho ya madini. Kwa hiyo kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania walioko ndani ya nchi wasiache fursa kuja kushiriki kwenye maonyesho tarehe 20 ya mwezi wa 9 2023, na ufunguzi utaanza rasmi tarehe 23 ya mwezi wa 9 ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, na tunatarajia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aje atufungie maonyesho, na tuna wadau wengi ambao wameshajitokeza ikiwa ni pamoja na taasisi za fedha, mabenki hapo, tuna wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa wameshajitokeza, lakini pia mifuko ya hifadhi ya jamii wakiwemo NSSF tuko nao, na tangu mwaka juzi, mwaka jana tumekuwa nao kwa mstari wa mbele kushiriki kamilifu katika maonyesho haya. Lakini pia Azam tunakaribisheni sana mje mjumuike na sisi katika maonyesho na yeah, of course.
Kama kawaida yetu sisi hatukosi.
Na da Hilda angalau afike na Geita, maana alifika Tanga wakati anapata ushindi kwenye vyombo vya habari.
Oh, na wakati huo ulikuwa mkuu wa mkoa.
Exactly, kwa mgeni rasmi siku ile ya. Kwa hiyo tunakaribisheni sana.
Kabisa kabisa. Unakumbuka vizuri sana.
Kabisa. Yeah.
Tuzo yangu kutoka kwake.
Oh, mashallah.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante na tunawatakia kila la heri pia katika maonyesho haya.
Tunashukuru sana.
Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa tukikujuza kuhusiana na maonyesho ya sita ya kitaifa ya teknolojia ya madini ambayo yanataraji kufanyika kule Geita kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 30. Na tulikuwa hapa na Martin Shigela ambaye ni mkuu wa mkoa wa Geita pamoja na Ernest Maganga ambaye ni afisa madini mkazi wa Mbogwe. Bado tuko nawe katika Morning Trumpet, tutaendelea baada ya mapumziko.
Azam TV, burudani kwa wote.